Watu wanazungumza Dilunga kama alikuwa na nafasi pale Simba. Alitoka kwenye majeraha lakini alikuwa anaendelea kurecover, tulikuwa tunaona hadi kocha alikuwa ameanza kumuelewa hata mazoezini. Leo ametangazwa katika timu yake mpya ya Tanzania JKT. Lakini kuna mengi ambayo yanazungumzwa pia. Tuzungumzie kwanza ile la Dilunga kutimkia pale JKT Tanzania.
Mimi binafsi namwangalia ni mchezaji ambaye ana maamuzi yake binafsi. Inawezekana JKT Tanzania wamempa ofa nzuri ambao labda anaona Simba asingeipata au labda kutokana na jinsi alivyokaa benchi muda mrefu ana wasiwasi na kiwango chake kuja kuingia Simba pale kupata nafasi ya moja kwa moja. Labda mimi ninavyoona, labda akaamua kwenda JKT Tanzania kwanza, kwa sababu anajua atapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo pale ataboresha kiwango chake, atarudisha kiwango chake vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kaangalia yeye binafsi, watu wasiangalie tu kwamba Dilunga kaondoka Simba, Simba kocha kwa anamtaka na kisa je, yeye naye kaangalia ana mwaka mzima nafikiri hajacheza Dilunga. Unaingia kwenye timu kama Simba. Simba sasa hivi inachukua wachezaji wakubwa kwa ajili ya mashindano makubwa na ligi. Anaona kwa kwamba jinsi alivyokaa muda mrefu atakosa nafasi ya kucheza. Sasa ni bora aende kwenye timu ambayo atapata nafasi ya kucheza ili kiwango chake kirudi kama kawaida, afu basi baadaye ndo atarudi kwenye timu kubwa. Mimi binafsi naona kama maamuzi mazuri, yani kwamba kwa maamuzi yake yafanya maamuzi mazuri.
Nadhani kule amemtoa kama hivyo kwenda kurudisha kiwango chake au amemtoa nafasi ndio Simba hivi hakuna tena yake.
Hiyo sasa iko kwake yeye kwamba labda kaangalia kati ya Simba na JKT Tanzania jinsi alivyokaa benchi karibu mwaka mzima, akaenda Simba atacheza ili kurudisha kiwango chake, ili unajua mchezaji ili upate matokeo mazuri ya uchezaji wako ucheze mara kwa mara. Ucheze mara kwa mara. Sasa yule hajakaa kakaa benchi mwaka mzima na miezi kadhaa. Hajacheza. Yani mashindano ya nguvu, yani kusema baada ya zile 90 hizi za uwanjani zaidi ya mabonanza tu baada ya kutoka na magani. Kwa hiyo akaangalia akienda Simba atapata nafasi. Umeona? Ni bora aende JKT ambapo atapata nafasi na kwa kwenye first 11 na ana uhakika kwamba atapata nafasi. Pata rusha kiwango chake kuliko kwenda kwa Simba. Sawa, utapewa mshahara mkubwa lakini hutacheza. Piga sababu aje Simba kakaa mwaka mzima na kitu hajacheza, afu unakwenda tena Simba unakaa benchi miaka miwili. Unajua ndio kiwango chako kinakufa na mpira unakufa. Dilunga kaangalia kwa macho ya mbele. Tusiangalie kwamba Simba alimhudumia au Simba sio alifanyaje, hayo mwingine tuyaache. Kwa Dilunga mimi binafsi naona kafanya maamuzi mazuri.
Okay, inazungumzwa kwamba kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Juma Ramadhani Mgunda huenda akarejea nyumbani kwao Coastal Union, timu ambayo amechezea kwa mafanikio akiwa kama mchezaji, lakini pia sasa hivi aliondoka kama kocha mkuu wa Coastal Union. Inaelezwa hivyo Juma Mgunda, pengine thank you inayofuatia baada ya sawa dogo ni ya Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola Nene. Vipi Alberto, wana Simba hii kwa Mgunda, muendelee naye ama ndo vile aende kama vile ambavyo inaelezwa?
Binafsi uongozi nafikiri unajua. Mimi binafsi Mgunda namkubali. Katutoa katika sehemu ngumu sana. Akatuweka sehemu nzuri. Mashindano haya ya klabu bingwa bila yeye nafikiri tulikuwa tungehangaika sana kwa sababu tulikuwa tuna kocha alitoka katika kipindi kigumu ule aliondoka kutoka msajili kipindi kile. Dilunga kaja kaingia na kaingia Mgunda kipindi kile katusaidia, katuvusha makundi, katuvusha robo, tukaingia kwenye makundi mazuri. Ni Mgunda. Kama ataondoka kwenda Simba, kwenda Coast. Kitu ambacho mimi sidhani kwa sababu nafikiri hata alivyoondoka Coast aliondoka kwa kuna vitu vingi na vidai kule. Ni timu yake. Kama ni makubaliano mazuri kaamua kurudi kwa sababu naye anapata nafasi ya kuwa kocha mkuu, ni sawa, lakini binafsi kama mimi bado namkubali Mgunda na namuomba aendelee kuwa katika sehemu ya benchi la ufundi la Simba kwa sababu ni kocha ambaye anafanya wachezaji wawe free, yani anajua kwa wachezaji kutokana na wachezaji wa Tanzania wana mambo mengi sana. Wanataka upate kocha ambaye anaweza kuwajua vizuri. Sasa Mgunda anajua wachezaji wengi wa Tanzania vizuri. Hata wachezaji wa nje nafikiri Mgunda kakaa nao vizuri. Hata kipindi anasimamia timu naona matokeo tulikuwa tunapata kwenye ligi, kwenye Champions League nimekuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kocha mzuri, binafsi nategemea bado atabaki Simba. Endapo ataondoka nafikiri ni mipango yake na uongozi umekaa ni sawa. Kwenda kuangalia challenge nyingine.
Za ndani inaelezwa Alberto Robertinho ameomba apatiwe msaidizi ambaye anamtaka yeye, sio msaidizi ambaye amemkuta, ambaye anamtaka yeye. Hizo ni za ndani za chini ya carpet. Kwa hiyo kwa maana hiyo Baada ya hivyo tumeona kuna watu tayari wameshaanza kusogezwa sasa hivi ambao ishawahi kufanya nao kazi Robertinho. Inaelezwa na hivyo huenda Pep Mnene naye pia panga lile la thank you likamhusu,
Kwanza ukiangalia kwenye soka mwalimu anayekuja mara nyingi anapenda awe na watu wake yeye ambao anawajua. Yaani kuanzia kocha magolikipa, sio wa viungo, sio ndio inavyokuwa hivyo Ulaya kwamba makocha wengi wanakuja na watu wao. Robertinho alikuja akamkuta Mgunda kwa sababu tu kwamba alikuwepo pale kuisaidia timu. Kwa sababu sasa ndo msimu unaanza. Inawezekana Robertinho akadaa akaomba kitu kama hicho. Na ni kitu cha kawaida. Mimi nadhani sidhani kama ni kosa kuwa na msaidizi ambaye anamuelewa yeye. Ni sawa kwa sababu anajua falsafa zake na huyo mtu na huyo msaidizi wake zitakuwa sawa. Sasa hivi labda kuna vitu vingine anaweza kumaliza Mgunda labda akamwelekeza hivi ikawa kuna sintofahamu. Yote kwa yote uongozi na fio unalijua hilo. Tuachie uongozi, watatupa taarifa kama Robertinho atakuwa na watu wake, Mgunda ataendelea, soon tutapata taarifa.
lakini akienda kwenu nyie.
Na Mgunda. Mgunda akiondoka utafanyaje? Sasa kama imetoka kuondoka, ataondoka. Akitaka kuondoka anaondoka. Ni mambo ya soka, huwezi kuzuia. Mpaka sisi kazi yetu tunaangalia viongozi wetu wamepanga nini. Kwamba ulitegemea kwamba Mkude ataondoka Simba? Mimi binafsi Mkude sitegemei kama ataondoka Simba. Lakini unaona Mkude kaondoka, kakaa miaka 13 ile mafanikio. Unaambua kakaa kwenye zile Simba Day 12 kwa yeye kazi. Yaani safari hii ya 13. Ndio mzazi ambaye kakaa muda mrefu sana. Lakini Mkude kaja kaondoka. Ni mchezaji mzuri, mwandamizi kwenye timu. Alikuwa na vitu vingi, kaifanya makubwa mambo Simba. Kwa hiyo hizi klabu tunazitumikia, tunazishabikia, tunafanya nini, lakini wataingia watu, watatoka watu, watakuja watu.
Okay, huyu kipa namba 2 Beno Kakolanya ni mmoja kati ya golikipa ambaye wengi walikuwa na mategemeo makubwa sana kipindi anatoka Yanga na kuja Simba, lakini watu waliona kila alichokuwa anakifanya. Aishi Manula ilikuwa ni ngumu kumtoa pale kwenye namba 1. Jana kwenye interview ambayo tulizungumza nao waandishi wa habari, ameweka wazi ya kwamba anaenda kutafuta maisha katika klabu nyingine baada ya kuona Simba amemaliza na kuweza kufanikiwa kuwa na mafanikio hasa hasa kukaa langoni kama golikipa namba 1. Wana Simba Alberto mwanachama kuondoka kwa Beno Kakolanya golini, na ikiwa Aishi Manula ambaye ndio golikipa namba 1 wa wekundu wa Msimbazi sasa hivi anaumwa, hayuko sawa kiafya. Beno Kakolanya David anaondoka.
Mtumbadi. Kakolanya anaondoka. Lakini nadhani na yeye benchi ndio lilikuwa linamfanya vibaya. Kwa sababu ukiangalia mechi nyingi alikuwa anacheza ni chache sana Manula akiwa golini. Lakini sasa na hata yeye kuondoka ilikuwa ni taarifa za mapema sana. Sasa anakuja kuondoka tena tayari Manula kaumia. Manula tunaambiwa kama mwezi wa 11 atakuwa yuko benchi. Simba tumemtumia sana golikipa namba 3 Ali Salim. Umeona kuna bado hayuko sawa Ali Salim. Kuna mechi nyingi unaona sasa kwamba yani tumepata matokeo mabovu kutokana na yeye Ali Salim. Nafikiri benchi la ufundi na viongozi wanajua kwamba lazima wapate golikipa mwingine. Na golikipa yupo ambaye atakuwepo, ambaye golikipa atakayekuja Manula akipona atakiwa ajipange. Kwa sababu Simba
Kwa hiyo huyo anayekuja ndiye anakuja kuwa namba 1 kwa kipindi hichi bado.
kwa kipindi hiki atakuwa namba 1.
Na namba 2 ni nani?
Sasa na mwalimu sasa hivi namba 2 sasa hivi atakopo Ali Salim ndio namba 2 kwa sababu Manula ataka benchi mpaka mwezi wa 11.
Namba 2 baada ya namba
Kwa hiyo golikipa atakuwa na mbadala ni Ali Salim. Ndio Salim atakuwa mbadala. Na yule mdogo mwingine ambaye ni watatu labda kama Simba tuko naye.
ukajichanganya ndugu yangu.
Sasa anakuja golikipa mmoja balaa. Sio wa nchi hii.
Nampata kuna golikipa mmoja kwa anaitwa Kindoki, alikuja kwa watani zako.
Ile Kindoki sasa hivi anaeskoti magari Kongo. Baba. Yaani tunaita golikipa wa viwango vya dunia. Golikipa ambaye anakuja kwa ajili ya mashindano ya makubwa ya Super Cup, ya Champions League na mashindano ya ligi ya Tanzania, NBC Premier League, sawa? Kwa hiyo anakuja golikipa mkubwa, sio golikipa mdogo. Tumejipanga vizuri. Kuhusu swala la Manula hatuna wasiwasi kwamba Manula yuko mpaka mwezi wa 11, lakini anakuja mtu ambaye ni mzuri labda kushinda Manula. Na ndio kitu ambacho tunakitaka. Yaani Manula akija naye asafe. Au golikipa yule akika, kifanya mistake hapa kuna mtu hapa ndo Manula ambaye ndo Tanzania 1 nitakaa benchi. Kwa hiyo tunataka sasa hivi Simba iwe vile. Yaani tupate wachezaji ambao ni quality ya kuchezea Simba.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba Simba isipofanya vizuri msimu ujao, Na hata wao watatoa thank you. Yaani wakwambia mimi ni Simba damu, lakini Simba ikishindwa kufanya vizuri msimu ujao, hata mimi mwenyewe natoa thank you. Alberto, vipi kwa upande wako? Wewe thank you hutaitoa msimu ujao endapo mambo yakiwa ndivyo sivyo?
Bana, mimi Simba ilipo nipo. Yaani siwezi kutoka Simba kwa vyovyote vile, hata ifanyaje, hata ishuke daraja, sio kwamba isifanye vizuri, hata ishuke daraja, mimi nitabaki kwa Simba kwa sababu ni timu
Kwa viongozi bora wapewe thank you viongozi, lakini sio wewe shabiki.
kabisa. Viongozi vile watatoka, lakini kwa mimi na baadhi ambao sisi ni Simba damu hatutoki. Unaona bana, Simba ambayo ile Simba lialia hatuwezi kutoka kwa sababu Simba sisi ni timu tuseme timu ya urithi. Yaani sio timu ya kusema kwamba eti yetu umekurupuka tu bana njoo ushabiki Simba, hapana. Ni timu ambazo sisi Simba tumekuwa nayo. Kwa hiyo yote kwa yote mimi Simba ishuke daraja, hiyo imefutwa ligi kuu haipo, nitabakia niko Simba. Najua kwa Simba itakuja tarudi. Ndio wao mashabiki ambao wanasema kwamba watatoa thank you, sio mashabiki wa mpira hao, sio mashabiki wa Simba. Ndio wao mashabiki wa kama kina Manara, anakuambia yeye sio shabiki wa Simba kama Yanga, lakini mechi inachezwa Yanga ikifungwa anashangilia akiwa chumbani. Ile itakiwa amua, yaani kaa sehemu moja. Yaani kwamba kama ni Simba Simba, kama ni Yanga ni Yanga, kama ni Azam ni Azam. Mimi nampenda sana, kuna shabiki mmoja wa Azam yule wa Zanzibar. Unamuona kwa sababu kwamba yeye ni shabiki wa Azam. Na kuna shabiki mmoja wa Mtibwa Sugar. Anakwambia mimi ni mshabiki wa timu. Yaani hajawahi kushabikia timu nyingine sema zaidi ya Mtibwa Sugar. Ndio mashabiki wanatakiwa namna hiyo. Sio leo timu ishuka daraja basi uto na au Simba imefungwa basi utoke, hapana. Wewe unakuwa sio shabiki. Mimi ni Simba na Simba ni mimi. Ndio maana ya Alberto Simba.
Alberto Simba anakuambia yeye ni mnyama na mnyama ni Simba. Kwa hiyo hata kama Simba isipokuwa na msimu mzuri katika msimu wa mwaka 2023 2024, bado ataendelea kuwepo katika kushabikia klabu hiyo. Bora viongozi wapewe thank you, lakini sio yeye. Shukrani ndugu yangu.
Pamoja. Ndio maana una Simba yani walikuwa wanasubiria hizi thank you kwanza, wanazisubiria. Yani kwamba mtu wa kwanza kwanza nafikiri ndio tutakayotangazwa yeye sawa dogo. Lakini kama mtu wa mwisho kutangazwa leo baada ya dirisha dogo kufunguliwa, yeye ndo anatangazwa kwamba wanamtoa kwamba sawa dogo ataendelea naye. Ndio maana wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba kwa taarifa za leo watakuwa wamejisikia vizuri sana. Mimi binafsi najisikia vizuri kwamba tulimwamini, alisajiliwa timu kubwa na yeye atakiwa afanye makubwa timu kubwa kwa jinsi alivyosajiliwa, lakini sasa tofauti na alivyokuja na alivyocheza, sijajua kwamba ni kiwango chake cha kawaida au labda ni majeruhi yamesababisha, lakini yote kwa yote tunashukuru kwa muda wake.